Wakili msomi Peter, naomba nikuulize swali.
Karibu kaka Twaili.
Wakati Mheshimiwa Rais anawasimamisha akina Kabudi na Lukuvi, alisema kwamba Lukuvi hatogombea ubunge. Nataka niulize, je, rais ana mamlaka ya kumwamrisha mtu asitumie haki yake ya kikatiba kugombea nyadhifa ambayo katiba inamruhusu kugombea?
Kuna jambo ambalo tulilijadili hapa, kuna
Samahani, kabla hajajibu.
Kaka Twaili sio ubunge, uspika.
jambo ambalo tulilijadili hapa kaka Twaili, nadhani ulikuwa bado hujaingia. Ukisikiliza statement ya rais kwenye swala hilo, ukaisikiliza hiyo statement kwa ukamilifu, rais ni kama alikuwa anauahidi umma kwamba mwacheni Lukuvi, huyu ni mtu wangu na mtakuja kusikia kuna kazi atakuja kuifanya.
Peter, Peter, emergency. Peter, kuna emergency kidogo. Ah, okay. Nilikuwa nafikiri moderator alikuwa mmoja kwamba akiondoka kila kitu kimekufa. Atlas amekupa moderator afadhali. Kwa sababu alibakia Allen peke yake. Sasa ikawa ni shida, nikasema akiondoka Allen na kila kitu na switch off. Afadhali amekupa na wewe.
Okay, nashukuru kaka engineer. Nilichokuwa nataka kukisema kuhusiana na swala la kaka Twaili ni kwamba likelihood ya Lukuvi kuwa waziri mkuu kutokana na kauli ya leo ya mama eti, na sio lazima iwe hivyo, lakini tukichambua kisiasa ni kwamba alisema atamleta Ikulu awe naye ili amsaidie kuwasimamia mawaziri, kwa sababu mawaziri wengi walioko pale ni vijana. Sasa kazi ya kusimamia mawaziri wengine ni kazi ya waziri mkuu. Sasa leo unapomuita, unaposema kwamba kuna mtu anataka kumleta Ikulu katika utaratibu ambao kikatiba haupo, ambaye ndio atakuwa na majukumu ya kusimamia mawaziri wengine, hasa hawa wa vijana walioletwa leo, maana yake ni kwamba sasa huyu mtu itakuwaje? Lakini mama hakuishia hapo tu, akasema hawezi kugombea uspika huko hayupo, mwacheni, mtakuja kuona tu nyewe wenyewe, subirini. Yani ukisikiza hiyo clip, yani kuna ametuambia to stay tuned. Kwa hiyo inawezekana labda kuna kitu kinakuja, you never know. Na kwa sababu Lukuvi ni mbunge wa Isimani, na kuingia kwake Ikulu na kumsaidia rais moja kwa moja kwa nafasi hiyo, ni lazima kwanza ateuliwe kwenye executive arm. Utakumbuka kwa mfano mwaka 95 baada ya uchaguzi, Rais Benjamin Mkapa alimteua Anna Semamba Makinda kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, na wakati huo alikuwa ni mbunge wa Njombe Kusini, maana Njombe Kaskazini alikuwa marehemu mzee Jackson Makweta. Kwa hiyo Anna Makinda alikuwa Njombe Kusini, aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo akaingia kwenye executive arm kwa sababu ya hiyo appointment. Sasa hizi appointment ambazo rais leo amezisema kwa Profesa Kabudi na Mheshimiwa Lukuvi ni appointment ambazo hazipo katika muundo wa kiutawala wa kiserikali kama vile ambavyo mwenyewe rais alikiri, lakini kulikuwa kuna msisitizo sana kuhusu Lukuvi. Kwa Kabudi yeye aliambiwa ataenda kuhangaika na mikataba huko, lakini kuhusu Lukuvi na uspika ni kwamba uspika tusimuhusishe nao, atakuwa na mama Ikulu, tumsubiri atakuja kusimamia mawaziri wengine. Sasa atasimamiaje? Ni swala la kumpa muda mama, yeye anaweza akajua kauli yake hiyo alikuwa anataka kumaanisha nini na ataifanyiaje kazi. Nadhani nitakuwa nimekujibu kaka Twahiri.
Wakili, samahani wakili, naomba niongeze kidogo.
Karibu, karibu kaka Peter Msigwa.
Mimi nikuulize swali, was it necessary for Madam President kutuambia mambo hayo na kwamba watu wanamsema kwenye mitandao wamwache tu? Kwani do we need to know that? Do we need to know as a public? Samahani kidogo. Samahani.
It was not necessary at all.
Yani sisi kama public, do we need to know? Yes, apange safu yake anavyotaka. Kwani anataka kuprove nini? Kwa sababu kwa mfano juzi yeye mwenyewe alisema kwamba atakao waacha ni wale watakao wanaojiandaa na wana stress za 2025. Sasa ataweza kwamba au anajibu kila kitu ambacho public tunasema, alafu atuambie kila anaposimama? Was it necessary? Kwa sababu haya yote tunayosema ni kubuni tu, hatuna uhakika kitakachotokea.
Speculations.
Hey, sasa why asimame pale mbele atuambie msimseme, msifanye nini? Kwa sababu if you are a politician watu watasema tu, was it necessary?
If at all I am to respond to your question which you have raised, ni kwamba it was not necessary at all because haipunguzi wala haiongezi value yoyote kwa rais wala heshima yoyote kwa rais. Na mimi nachanganyikiwaga sana pale ambapo kunakuwa kuna statement kutoka serikalini kwamba utasikia sisi hatufanyi kazi na mitandao, alafu siku nyingine utasikia hata kwenye mitandao mimi naona. Yaani watu wengi wa serikali wamekuwa wakiulizwa mambo ya kuhusu mitandao. Kwa mfano swala la Lissu kwenda kuripoti, swala lake lile la mwanzo lile alikuwa akaambiwa Yeye anazungumzia kwenye mitandao huku, sisi serikali haifanyi kazi, polisi haifanyi kazi na mitandao. Lakini baadaye unajua kusikia tena kwamba tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa zinazagaa. Sasa kama ufanyii kazi mitandao tena baadaye unakuja unajibu mambo ya kwenye mitandao, si ndio kufanyia kazi kwenyewe huko? Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba
Kwa sababu unasikia Peter, kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ume speculate kwenye hiyo positive side kwamba anaweza akapewa nafasi kubwa labda ya waziri mkuu, lakini mwingine anaweza akasema labda anajaribu kuwafungia, kuwabana ili asivunje makundi, lakini anawaweka kwenye fensi wawe wanaelea tu, wawe na matumaini. Mtu mwingine anaweza akatafsiri hivyo.
Ni kweli uko sahihi na kikatiba na kisheria mi sioni nafasi ya mbunge kwa sababu sasa hivi William Lukuvi ni mbunge wa Isimani.
Yes.
Sioni nafasi yake ya mbunge kwenda kushinda Ikulu. Unapokuwa mbunge backbencher, manake wewe ni sehemu ya bunge, ni muhimili wa bunge. Sasa wewe pase. Sasa kama ni muhimili wa bunge afu hujapewa uteuzi wa kiserikali, yani sioni utanisaidia wewe umekaa bungeni miaka 10 na mzee Diallo hapa mmekaa muda mrefu, kwamba yani backbencher member of parliament anapata nafasi gani ya kwenda kukaa Ikulu, kushinda huko Ikulu kuwasimamia mawaziri? Yani ndio kazi ya mbunge hii.
Sifa kubwa ya backbencher ni kuchallenge serikali na kuhakikisha jimboni kwake kunakaa vizuri, lakini sidhani labda kwa kweli na mimi sioni, labda sijui
Mi naomba kuchangia kidogo ninavyoona muono wangu.
yani kidogo niko puzzled.
Karibu.
Sasa samani kaka Twahili, ngoja basi. Kaka Twahili, nilikuwa nataka nimuulize swali kaka Peter. Peter Msigwa, tumeona juzi kwenye tweet, ni jana nadhani umetweet ukasema unafikiri Mheshimiwa Chenge ndo angefaa kuongoza jahazi la bungeni. Kwa nini?
Yes.
Nikaona watu wengi. Kwa nini?
Yeah, nimekuwepo bungeni miaka 10 na bahati nzuri nimekaa na Mheshimiwa Chenge na niliona utendaji wa uspika wa Madam Makinda, ni baadaye akaja Ndugai, na muda wote Chenge alikuwa wakati fulani akiwa mwenyekiti wa wale wenye viti wanaochaguliwa kwenye kamati zile, kwa kuongoza bunge wakati mwingine. Ukimwangalia Makinda ni Chama cha Mapinduzi, lakini alikuwa ni mama ambaye alikuwa kwa namna moja au nyingine alikuwa anaheshimu sana kufuata utaratibu, japo alikuwa ni Chama cha Mapinduzi vile vile, sawa, huwezi kuondoa huo Chama cha Mapinduzi, lakini alipenda sana procedure ziwe zinafuatwa. Hatukuona ukiukaji wa wazi kabisa wa hovyo wa kutokujali na impunity hali ya juu kama ilivyokuwa kwa Ndugai. Lakini Chenge vile vile alivyokuwa pale kwenye kiti alikuwa ni mtu ambaye anaheshimu sheria, anafuata utaratibu, anaijua sheria vizuri. Kwa hiyo alikuwa ni maoni yangu binafsi, nilidhani kama Chenge akiwepo pale ni mtu wa kufuata utaratibu
Hata mimi Peter nakubaliana na wewe.
Okay, asante kaka Muhele.
sana.
Ya, tumekusikia, asante sana. Nadhani mtandao wako unakusumbua. Nilikuwa nataka nipate watu wengine ambao hawajachangia. Kaka Twahili, samahani kidogo, nipate watu ambao hawajachangia kabisa. Kaka Muhele,